Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya My Status ya WinWin TV. Tukiwa leo tuko maeneo fulani ya Dampo, tumemtembelea mwanadada ama superstar kutoka Rock City Mwanza, anajulikana kwa jina la Khadija Ziota. Khadija Ziota ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, tunaona ni mtu ambaye ana biashara zake pia. Mbali na hapo ni msanii ambaye amekuja akijulikana kwa kasi sana, hasa kwenye mitandao ya social media ama social networks kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Nitazungumza na Khadija Ziota, pia utaenda kufahamu mengi kuhusiana na yeye pamoja na muziki wake anaofanya kwa sasa hivi. Khadija, mambo vipi?
Poa.
Issues zinasemaje?
Issue fresh.
Naona uko kwenye harakati zako leo, tumekutembelea kwenye ofisi zako, uko vizuri sana.
Asante mpenzi.
Kwanza kabisa Khadija, tunapenda tufahamu umejipangaje kuhusiana na muziki wako wa mwaka 2020 ama umeendaje kwenye muziki wako huu hapa?
Ya kikweli nashukuru Mungu namaliza mwaka salama kama mnavyoona mziki wangu uko vizuri na nimemaliza vizuri kabisa, nimefunga mwaka na nyimbo yangu nzuri mimi na bebi wangu. Kwa kweli hilo jambo la kumshukuru Mungu sana. Pia napenda sana kushukuru huu mwaka uliopita kwa sababu mwaka uliopita umenipeletea mafanikio mazuri. Nimepata ndoa. Kiukweli ya nimepata ndoa, nimestilika. Ya nimepata ndoa, nimestilika kiukweli, nafurahi sana kwa sababu sio jambo muhimu. Kuna wengine wanamaliza mwaka hawajaona kitu chochote cha maana, lakini mimi mwenzenu nimefunga mwaka na ndoa. Hilo ndio jambo kubwa kwangu. Anyways, kwa sababu before nililia sana, nikateseka, nikanyanyasika kuhusiana na mapenzi, lakini sasa hivi nashukuru Mungu, yani nimepumua kwa sababu nimempata mwanaume aliye sahihi kwangu, yani mwanaume wa ndoto yangu of course. Yeah.
Kwanza nikupe hongera, nikupongeze kwa hilo, maana sio jambo rahisi kwa vijana wa sasa hivi kupata issue kama hii.
Ya ni kweli kabisa. Ndoa sio jambo la mchezo. Unajua kuna wengine wanalandalanda tu barabarani mpaka sasa hivi magumegume tu. Na uzuri wao lakini hawajaolewa. Alhamdulillah, mimi nashukuru Mungu nimeumaliza mwaka salama. Yaani hapa nilipo ni mke wa mtu. Yaani unapomzungumzia Ziota usiweke tu Ziota, weka Mrs. Harmorapa. Yaani mke halisi kabisa. Yaani mke wa ndoa kabisa.
Wa Harmorapa. Okay. Yaani umejipangaje kuhusiana na kulinda mapenzi yako ama kulinda ndoa yako wewe pamoja na Harmorapa?
Ya kiukweli niko nganga kweli kweli. Yaani nambana mme wangu. Yaani sijui hata nikwambiaje kwa sababu naambiwa chunga chako. Kizuri chako mwenzangu, kishanyang'anywa huna jambo tena. Huna jipya tena hapa mjini. Hivyo. Nachunga sana, yaani namchunga sana mme wangu. Wasije wale wanyakunyaku, yale manyakunyaku ya mjini akija akaninyakulia mme wangu. Ndio hilo jambo nalojichunga zaidi.
Je, mwaka ujao, unazungumzia mwaka 2021 na miaka inayokuja kule zaidi, umejipangaje kuhusiana na muziki wako?
Ya kwenye mziki niko fiti kama unavyoniona, niko nganga, nimejipanga vizuri ingawa mimi ni mwanamke, mwanaharakati na kwenda huku narudi huku, lakini kwenye mziki siwezi nikapoa, niko vile vile. Na natarajia kufanya mambo mazuri zaidi, makubwa zaidi kwenye mziki wangu. Mimi na mume wangu, sababu mume wangu ananipa support kubwa katika mziki. Ananiambia mke wangu usipoe. Nikitaka ku kidogo ananiambia mke wangu mbona umekuwa hivi? Hebu rudi kwenye mziki, we ni mke wangu, rudi kwenye mziki, tuwe wasanii. Kwa sababu kwanza ninachomshukuru mume wangu, anapenda sana wote tuwe wasanii. Yeah.
Na tutegemee nini kutoka kwako pamoja na Harmorapa kwa sasa hivi?
Yeah, kwa sasa hivi siwezi kuahidi mambo mengi sana kwa sababu unajua sasa hivi nimeshakuwa, yule ameshakuwa mume wangu. Siwezi kufanya naye mambo mengi kwa wakati mmoja, hapana. Yeah, kwa sababu kuna vitu ambavyo havipendi. Unajua yule ni Muislamu na mimi pia ni Muislamu. So kuna vitu ambavyo havipendi kabisa vya kujitangaza sana kuhusiana mimi na yeye. Kuna mambo mengine anasema wewe fanya mziki na mimi nifanye mziki hivyo. Kila mtu anafanya mziki wake.
Mbali na usanii pia tunaona una saruni ambayo ni nzuri ambayo tupo hivi sasa. Je, unawezaje kukabiliana na muziki pamoja na saluni kwa wakati mmoja?
Ya kiukweli vyote hivyo navimudu kwa wakati kwa sababu ni kujipangilia tu na kujipa muda. Ni kuangalia tu muda gani sasa hivi nitakuwa sehemu fulani, muda gani sasa hivi nitafanya hichi. Ya mimi ninachoamini, ninachoona ni kupangilia tu mwenyewe muda wako vizuri. Basi kila kitu naweza ukishapangilia muda wako.
Yeah. Unawaambia nini mashabiki zako au unapenda kuwashauri kitu gani?
Ya, kiukweli mashabiki wangu nawaambia nawapenda sana, Madam Ziota nawapenda sana. Endeleeni kusikiliza mziki wangu mzuri, endeleeni kunifuatilia. Naitwa Ziota, mtoto wa Igunga. Yap, kama mnavyonijua. Sina mambo mengi sana ya kuongea isipokuwa mashabiki wangu nawapenda sana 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 sana. Endeleeni kufuatilia mziki wangu mzuri.
Okay, tukushukuru sana kwa time yako madam.
Asante sana.
Mtazamaji wa WinWin, kama unavyoona hapa nilikuwa na Madam Ziota ambapo tuko kwenye ofisi yake kubwa kabisa ambayo iko jiji la Mwanza maeneo ya Dampo. Mbali na muziki ya DJ Ziota yupo kwenye saluni ambayo ni ya kwake kabisa. Tunaona ni mwanadada ambaye amepiga hatua sana kwa maisha ya sasa hivi. Pia anawakaribisha sana kwenye saluni hii hapa ambapo mnaweza mkapendeza wadada, mkadamsh kama kote. Mimi naitwa Elizabeth Charles, time nyingine tutakutana.